Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kuelezea kwa nini mtoto kitu cha kwanza akizaliwa baada ya mzazi kuomba dua amwadhinie, na tukazungumza kwamba imethibiti kwamba watoto wanasikia wakiwa kwenye matumbo ya wazazi wao. Tukaelezea kwamba utakuta watoto wengine wanalia mwanzo wa kuzaliwa analia, lakini kwa bimujarradi akisikia kitu fulani akanyamaza, ni kuwa kwamba yeye alikuwa na athari ya kusikia kitu fulani. Pia ujue wale watoto saa ingine utashangaa ukasema sijui mimi mama, yani mimi nyanyake, mimi khalati yake, mimi sistake hanikubali, lakini mtu fulani rafiki ya mama tu ampenda. Amemjuaje? Mama alikikaa naye sana yule, alikisikia ile sauti ya mama kuanzia akiwa tumboni kwa mamake, alikisikia sauti ya yule mwanamke au yule mwanamume. Na hapa ndipo utakuta wale mababa waliokuwa hawana time ya wake zao wakiwa na mimba, wanajitenga sana, wanajiweka mbali, kisha wanalalamika, mtoto huyu hana imani, hanipendi. Kwa sababu wewe ulikuwa hukai naye, wewe hujui, wewe waona wakaa na mimba, kumbe wakaa naye ule mtoto. Baada ya miezi 4 akishakutiwa roho, wakati wewe unapolishika lile tumbo ukazungumza nalo, bebi, nakusubiri wewe na hamuna wewe, mimi nakupenda, mimi nakutamani, mimi yamfanya yule mtoto akitoka awe aitafute ile sauti ilikuwa nikiisikia mimi nikiwa tumboni kwa mamangu, iko wapi? Sasa wakati akisikia tutamwona yule mtoto mdogo tu, lakini kama amepata sauti hii ndio sauti nilikuwa nikiisikia mimi. Lakini sauti ikiwa hakuwahi kuisikia, anaanza sasa, ndo sasa waanza kumzoezesha sasa. Lakini ingekuwa umemzoezesha kuanzia tumboni kwa mama, basi ingekuwa hana ugeni na sauti kama ile. Kwa hiyo nawahusia sana wazazi, haswa baba, haswa ndugu, pendeni kuwa na mama yenu wakati akiwa ni mjamzito, ili yule ndugu yenu apate kusikia sauti yenu. Kila akisikia sauti yako akitoka huwa ni haraka kuipenda ile sauti. Utakuta ndugu wawili pata mwenzao amezaliwa, ampenda mmoja katika wale wawili, sema mi hanipendi. Wewe alikuwa hakusikii, sikuwa hakupendi. Wewe alikuwa hakusikii, huyu ndo alikuwa akimsikia sana, huyu ndo alikuwa akicommunicate na yeye sana, huyu ndo alikikaa na yeye sana, huyu ndo akizungumza na yeye sana. Kwa hiyo ikiwa yule mtoto anaweza kujua sauti zile ambazo kwamba akizisikia akiwa kwenye tumbo la mama, kadhalika sauti ambazo kwamba anaisikia akiwa nje tumbo la mama, pia huwa anaielewa zaidi. Kadhalika ni kumzoezesha huyu mtoto ili azoee adhani. Wakati akisikia adhani isiwe ni kitu kipya kwake yeye. Wakati akisikia adhani isiwe ni kitu kigeni kwake yeye. Wakati akisikia adhani isiwe ni ndio jambo limeanza kwake yeye. Yaqulu Baharith, fala yanbaghi, haitakikani ihmalu hadhihi sunna almubaraka, kuipuzilia mbali au kuiacha au kuitupa au kutoifanya sunna kama hini ambao kwamba ni sunna yenye baraka ndani yake, sunna ya kumwadhinia mtoto. Kwa kuwa ati kwa kutoa hoja kusema kwamba mtoto hafahamu kitu, la, si kweli. Tusikubali sisi Waislamu, na alhamdulillah hata wasokuwa Waislamu wamekubali kuwa mtoto anaweza kusikia kitu kwenye tumbo la mamake na akakielewa na akakizoea, kwa sababu akili, fahamu, mind, ubongo wa mtoto una uwezo wa kuhifadhi hata zile nabarat wa taqti'at al-adhan. Huyu Adhini kwa makamu gani, adhini kwa instrumental gani, hata zile anaweza kutofautisha yule mtoto. Nimekwambia mimi sura ni ile ile, Suratul Kahfi, au sura ni ile ile Yasin wal Qur'anil Hakim innaka lam, lakini iwatofautisha mpaka sauti, sio ile sauti ni Yasin, lakini sio ile Yasin nikisikia mamangu akinisikizisha. Na saa nyingine utakuta kuna watoto wengine utasikia mamama wakisema, mtoto wangu mimi huyu ampenda msomaji fulani ajabu. Yeye hana ile kumbukumbu kwamba wakati alipokuwa mtoto yuko ndani ya tumbo akisikiliza sana msomaji kama ule. Mashallah, akimsikia mi huweka wasomaji wingi, lakini humuoni akiwa akimakinika kama akimsikia msomaji fulani. Angalia, hata yuwatofautisha zile sauti, hii sauti sio, hii ni sio, hii ni sio, hii. Ikiwa ile ndio utamuona yule mtoto makini. Subhanallah. Zidisha juu ya haya tuliokuelezea kwamba shetani mara nyingi shetani yuwajitahidi kila itihadi kumpatiliza yule mtoto akitoka awe mtu wa kwanza kuweza kuzungumza na yeye, mtu wa kwanza kumpa maelezo, mtu wa kwanza kumpa instruction, mtu wa kwanza kumpa information ni yule mtoto, ni yeye shetani. Kwa hiyo wakati tunaposema Allahu Akbar, shetani yuwakimbia. Akishakukimbia maneno yanamuingia vizuri ya adhani. Na hii imepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna shaitana idha sami'a al-adhan yuwalli walahu dhurat. Shaitani akisikia muadhini hushopoka, na huku huwa khalas, kuna zitu za kumtoka humtoka, hana makini tena. Na ndipo mahala kukiwa na ushetani yatakiwa mtu aadhini. Ukiona mahala watu umeanza fujo, wataka kukosana, we adhini tu, Allahu akbar, Allahu akbar, usiambie kitu, we adhini tu, utaona ile presha yote ushuka chini, ule moto wote ukashuka chini. Wanazuoni watuelezea wasema, na katika siri ya kuadhiniwa Mwenyezi Mungu ajua zaidi, lakini ni kwamba yule mtoto yatakiwa awalu ma yaqra'u samaa al-insani kalimatan mutadhamminatan, kitu cha kwanza kitakachogonga mashikio yake chatakiwa ni vilima, ni matamshi, ni mazungumzo, ni sentence zilokusanya ndani yake ukubwa wa Mwenyezi Mungu, utukufu wa Mwenyezi Mungu, utendakazi wa Mwenyezi Mungu na kadhalika. Ajue kwamba wewe duniani baada ya kumjua Mungu natakiwa mjue Mungu kwa kupitia shahada hizi mbili, kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndio ikawa kulakiniwa kwa mtoto anapozaliwa bishiari lislam inda dukhulihi ila dunya. Manake hakuna mahala kokote utakwenda usikie Allahu akbar, Allahu akbar, ila utasema hapo ni sehemu ya Waislamu. Ishakuwa hini ndio logo kubwa ya kuonesha kwamba hichi kinachofanyika hapa ni cha Waislamu. Kama tukaona kwamba ni sunna wakati mtu ataka kufariki kuwe kuna mtu atamlakinia kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, huku adhani akiingia duniani, huku ataka kutoka duniani kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, bas huku akuongezee Muhammadur Rasulullah. Na wakati anapoadhiniwa hupata athari yule mtoto katika moyo wake, Kuathirika sana kwa kuyasikia maneno kama yale. Jamanini, hata baadhi ya jamadati zimewahi kuhisiwa zikitulia wakati wa adhani, kwa pepo pepo, lakini pale misikitini Allahu akbar Allah, ule upepo wapungua. Japokuwa sisi tutakuwa twasema hatuelewi kuna na faida gani na gani na gani, lakini lazima tuelewe kuna faida ni ipi, hatujui, lakini kuna na faida nyingine. Mfano hurubu shaitan, kwamba shetani yakimbia wakati wa kusikia adhani. Kwa sababu kwa nini tumfukuze? Yeye alikuwa yuasubiri nafasi kama hiyo, yuasubiri muda kama hono, yuasubiri time kama hiyo. Kwa hiyo sisi tupatilize kumfukuza, ha, toka wewe, usimwambie toka wewe, adhini na yeye ataondoka. Kwa hiyo utakuta huyu shetani fayuqarinuhu lilmihnati allati qaddarahu Allah rashauha fayasma'u ash-shaytan ma yudhifuhu wa yughidhuhu awwal awqatin tualliquhu bihi. Shetani time kama ile mtoto akizaliwa ndo hutaka kumtia, yani kwa lugha ya sasa ndo time yake kuweza kumprogram ule mtoto, hutaka kumprogram amweke sasa, awe huyu awe ni mwenye kusambaza LGBTQ, huyu ndo mwenye kusambaza upumbavu fulani, ushenzi fulani, ubaradhuli fulani, uharibifu fulani, ufisadi fulani, uchafu fulani, ndo time yake ya kuweza kutaka kumprogram. Sasa pale tunapomwadhinia shetani husikia ni kama sasa ile voltage tumeimpunguza, imekuwa hana uwezo, kwa sababu chaja imekwisha. Kisha kusikia adhani khalas, hana uwezo lolote. Kwa hiyo shetani kawaida yake siku zote yatarabasu bihi watahayau lahu hatta yasirahu asratan, hutaka kumkamua yule mtoto, kumkamua kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lam yanju minha illa Isa ibn Maryam wa ummuhu. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wa sallam iliyoko kwenye Bukhari asema, ma min mauludin, hakuna mtoto yoyote ambaye kwamba yuwazaliwa, illa waqad asarahu shaitan, illa shetani amemkamua. Na ndio wengine wakatuambia maana ya kulia pale shetani yamkamua ima mara moja au asrataini, au yamkamua mara mbili, illa Isa ibn Maryam wa Maryam, ila Nabii Allah Isa na mamake hawa Mwenyezi Mungu aliwahifadhi na kukamuliwa na shetani. Na siri ni ile kwamba kuzaliwa tuna dua. Kwa hiyo tupatilize dua adhani. Wal adhan fi adhan al maulud ba'da wiladati mubashara yaj'al da'watu Allah ilayhi sabiqatan ala da'wati ash-shaytan wa asrihi iyahu. Na kule kumwadhinia humfanya yule mtoto iwe tamko, matamshi, malinganio, dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imemtangulia juu ya dawa ya shetani. Yani khalas tushamprogram ambayo kwamba yani tushamweka antivirus, shetani ndio virus. Kwa hiyo akija anapata kuna protection tushaiweka kwa yule mtoto, shetani hawezi tena kumpata. Baadhi ya wanazuoni wakatuambia maana ya kuadhiniwa, maana yake nyingine antakuna da'watuhu, awe yule mtoto kulingania kwake siku zote ilallahi, ni kwa Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na awe ni mlinganifu, atasimama kulingania kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ila dinihi lislam, na kuilingania dini ya Kiislamu. Pale anaposikia maneno ya Mwenyezi Mungu, basi yule moja katika siri zake ni kumfanya huyu mtoto iwe hamu yake ni ule alilomsikia kwanza Allah. Allah ni nani? Allah ataka nini? Allah nifanyie nini? Allah amenileta mimi kwa ajili gani? Nilisikia ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nani wewe Muhammadan Rasulullah? Atataka kumjua, atataka kumsoma, atataka kumwelewa, atampenda, atamfuata. Hayya ala swala, nini swala? Swala ni kitu gani? Hayya ala alfalah, kufaulu.
Nitafaulu vipi mimi? Zipi sababu za kufaulu? Ni zipi njia za kunifikisha mimi nifaulu? Sasa ni moja katika njia ambazo kwamba za kumfanya huyu mtoto awe na hamu ya kutaka kulingania njia ya Mwenyezi Mungu, kumlingania, kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuitangaza dini yake ala wajhi al-umumi. Kwa sababu gani? Yale maelezo aliyoyasikia ya adhani yatakuwa yakimkereketa katika mashikio yake na katika akili yake, nini maana yake, nini maksudi yake, nini faida yake, kazi yake nini, yatakiwa tuitumikie kwa namna gani? Wala haifichiki. Anna fi hadhihi shaira isharatun ila alwalidaini anfusahuma ila anna at-tarbiyata as-sahiha allati yajibu an yanshaa alayha al-abna mundhu an-nuzul ila hadhihi al-haya yajibu an takuna qa'imatan ala at-tauhid. Pia haifichamani kwamba huku kuadhini, huku kumwadhinia mtoto, ishara kwa wazazi wao wenyewe kwa nafsi zao kwamba malezi ambayo yatakiwa mtoto alelewe, ambao ni malezi ya kisawa na ni malezi ya uhakika na ni malezi ndio yatakikanayo, ni malezi ya aina gani? Asema ni watoto walelewe, wakulie kuanzia wakiteremka hapa duniani, watuwekee katika kategori ya kuwa wao wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la sharika lahu. Ndio maana tukakwambia wewe muadhinie kwamba wewe mzazi ishi maisha yako ya kuwa namna gani utaweza kusimama katika kumlea na kumfundisha huyu mtoto haya yaliyomo ndani ya adhani, na ndio kitu muhimu chatakiwa kwako wewe kama mzazi. Baada ya kumwadhinia, bado wewe mzazi yako majukumu yatakiwa uendelee nayo, na ndio utaona namna gani Uislamu ndio dini peke yake ambayo kwamba iliyokuwa na hamu, iliyokuwa na bidii ya kuweza kuangalia haki ya huyu mtoto kuanzia hajaja, akija step by step, kila step mtoto amewekewa jukumu lake, aangaliwe. Kuna haki yaitwa haqu tifli fi tahniki, na leo haki ya mtoto katika kumlisha kitu cha tamu ni jukumu la wazazi. Yule mtoto baada ya kuzaliwa, baada ya kuwa wewe ushamwadhinia, umtafutie kitu cha tamu. Katika sharia ya Kiislamu ni jukumu la kila mtoto akizaliwa an yuhannak, apewe tahnik, na hili ni sunna kwa ijma'i ya wanazuoni. Imepokewa katika hadithi iliyokuwa Sahihi al-Bukhari, hadithi ya Asma binti Abi Bakar, kwamba Asma binti Abi Bakar asema kharajtu wa ana mutim, nimetoka na mimi lihali kuwa nimekaribia kuzaa. Fa ataitu al-Madina, nikaja Madina. Yani Asma binti Abi Bakar atoka Maka yuja Madina. Fanazaltu Quba, nikateremka hapo Quba. Fawaladtu biquba, nikazaa Quba. Thumma ataitu bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikamjia nikamletea mtoto Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawada'athu fi hijrihi, nikamwekea mapajani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma daa bitamratin, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitisha tende, akasema leteni tende. Famadhaghaha, Mtume akaitafuna, akaitia mdomoni, akaitafuna ile tende. Thumma takala fi fihi, kisha akaitia akamtia katika mdomo wa yule mtoto. Fakana awwalu shay'in dakhala jawfahu, ikawa yule mtoto wangu kitu cha kwanza kitaingia ndani ya tumbo lake riqu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riqu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ni mate ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya bakhti, bakhti yao, bakhti yao. Mtu hajala chochote mwanzo mpata mate ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma hannakahu bitamra, kisha akamsugulia. Imeitwa hanak kwa sababu iwasuguliwa kwenye hii malitha ile tende. Thumma daa lahu, kisha akamwombea. Fabaraka alayhi, kisha yani mwanzo akamwombea dua, kisha akambarikia. Wa kana awwalu mauludin wulida fil Islam, na huyu ndio alikuwa mtoto wa kwanza wa Muhajirina alozaliwa baada ya Muhajirina kugura, kuja zao Madina. Walichelewa Muhajirina kuzaa, ikawa Mayahudi wasema hakuna, tumefanya tambiko, hakutozaliwa mtoto yoyote tena, hakuna mtoto wa Kiislamu atazaliwa ndani ya Madina. Tumewatambikia, yani tumewafanyia uchawi, tumewaroga. Ikawa mtoto wa kwanza wa kuzaliwa ni huyu. Fafarihu bihi farhan shadida, Waislamu wote wakamfurahia. Liannahum qila lahum anna alyahud qad saharatkum fala yuladu lakum, Mayahudi walikuwa wameshaambia nyinyi mmerogwa, hamutozaa tena. Kwa hiyo akazaliwa mtoto kama huyu, ikawa ni furaha sana kwa Waislamu, wakaona kwamba yale maelezo walikieleza Mayahudi kumbe ni urongo. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana mtoto akizaliwa afanyiwe tahniki, kupewa kitu cha tamu, au na uzuri ni tende au ni kitu gani. Usende mbali, insha Allah taala niweze kukuelezea masala kama haya na kwa nini iwe ni kitu cha tamu haswa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalam.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab